Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa letu la wazi ambalo kimsingi linatupa fursa ya kujadili changamoto na mafanikio katika safari ya maisha hapa duniani kiroho na kimwili. Mimi najipambanua kama mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Marlesa. Karibu. Nimechukua wasaa huu ili niweze kuzungumza na kina baba, kwa maana ya wanaume, katika dhana nzima ambavyo tunawachukulia wanawake. Jambo ambalo halikwepeki ni kukaa vizuri na mwanamke. Haijalishi ni mke wako, ni mchumba ama ni mtu tu wa karibu. Iwe mama mzazi, iwe shangazi, iwe mtoto wako wa kike, iwe ukitaka safari yako iende vizuri na imenyoka, hakikisha unakaa vizuri na kiumbe anayeitwa mwanamke. Kama una mahusiano mabovu na mama yako mzazi, inaweza kukukosti sana katika safari yako ya maisha, kwa sababu mama mzazi mara nyingi amebeba baraka fulani ambazo baba yako mzazi amenyimwa. Kuna mambo ambayo mama yako mzazi akiyatamka, kiumbe yoyote hapa duniani hawezi kuyabadilisha ama kuyabatilisha. Ninapozungumza kwamba uishi vizuri na mwanamke yeyote akiwemo mama mzazi, namaanisha kwamba mama mzazi anaweza kukuepusha na majanga. Trust me, ni kwamba mama mzazi anaweza kukuepusha na majanga kwa namna yoyote ile akitaka. Hata kama janga limetengenezwa na ulimwengu mzima, mama mzazi anaweza kukutengenezea baraka. Tunaona baraka za Yakobo na Esau, mama aliingilia kati. Alipoingilia kati akatengeneza script nzima ya hiyo tamthilia, na mwisho wa siku Yakobo akatoka kama mshindi, kwa sababu mama aliamua iwe namna hiyo. Hivyo hata kama baba ametamka laana, mama akitaka ibadilishwe kutoka laana mpaka iwe baraka, inawezekana. Kwa hiyo ushauri wangu ama kile ninachozungumza ni nini? Kwamba kaa vizuri na kiumbe anayeitwa mwanamke. Hiyo tunazungumza sehemu ya mzazi, lakini sehemu ya mke wako, hakikisha unakaa naye vizuri. Tukitazama wake zetu, elimu yao ni ndogo kidogo, halafu sisi tumepanda kidogo, tunajiona kama tiketi ya kwamba hawafahamu kila kitu. Unajua mwanamke ni mbeba baraka katika familia. Akitaka mwanamke ufanikiwe, unaweza ukafanikiwa. Tamko la mwanamke ambalo linatokea katika familia ni baraka tosha. Yaani ukimtoa mama mzazi, anayefuatia ni mke wako. Kama unanielewa utanielewa. Kwa maana kwamba ukimwondoa mama yako mzazi, anayefuatia ni mke wako. Mke wako anaweza kukikatalia kibali cha wewe kufanikiwa. Kwa maana kwamba unaweza ukapanga mipango mizuri sana, lakini kule unapokomea katika safari yako pakawa pagumu sana, kwa sababu umemdharau tu, ama kutokana na elimu yake ndogo, ama kutokana na kwamba hajui mambo mengi kama unayoyajua wewe, umiliki wa fedha, kwamba una fedha nyingi kidogo tofauti na zile anazokamata yeye, na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini fahamu kitu kimoja, mwanamke ndiye kiumbe aliyeamua dhambi iingie duniani. Lakini pia kwa upande mwingine wa Biblia, tunaona wazi kabisa kwamba mwanamke ndo kiumbe aliyeamua dhambi iondoke duniani, kwa maana kwamba kuna kosa la mwanamke wa kwanza, lakini kuna baraka za mwanamke wa pili ambaye ameruhusu dhambi iondoke duniani. Kama una mwanamke, usimchukulie poa. Hawa wanawake tunaoishi nao, kuna makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya na muda mwingine yanatugharimu sana. Pengine wamebeba uchumi wetu, kwamba tunaweza tukafanya vizuri kwenye eneo hilo la uchumi kwa sababu tu tunaenenda nao vizuri. Pengine nyota zetu zinawaka kwa sababu nyuma yetu kuna mwanamke ambaye ameamua kutamka neno la mafanikio katika maisha yetu. Hivyo basi, kwa namna yoyote ile, hakikisha unaenenda vizuri na mwanamke. Na mwanamke ndiye kiumbe aliyeamua dhambi iingie duniani. Lakini kwa upande mwingine wa Biblia tunaona wazi kabisa kwamba mwanamke ndo kiumbe aliyeamua dhambi iondoke duniani, kwa maana kwamba kuna kosa la mwanamke wa kwanza, lakini kuna baraka za mwanamke wa pili ambaye ameruhusu Dhambi iondoke duniani. Kama una mwanamke usimchukulie poa. Hawa wanawake tunaoishi nao, kuna makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya na muda mwingine yanatugharimu sana. Pengine wamebeba uchumi wetu, kwamba tunaweza tukafanya vizuri kwenye eneo hilo la uchumi kwa sababu tu tunaenenda nao vizuri. Pengine nyota zetu zinawaka kwa sababu nyuma yetu kuna mwanamke ambaye ameamua kutamka neno la mafanikio katika maisha yetu. Hivyo basi, kwa namna yoyote ile hakikisha unaenenda vizuri na mwanamke. Na pengine kumekuwa na shida kwamba kuna muda wanaume tunajipambanua kwamba tunapokosea mambo yatanyoshana yenyewe mbele ya safari. Hapana. Tujifunze pia kutamka neno la samahani, neno la asante, neno la kushukuru, neno la kutia moyo kwa hawa wanawake ambao tunaishi nao. Mara nyingi tumekuwa tukionekana vichwa vya familia kwa sababu mbingu zinafahamu hivyo, dunia inafahamu hivyo, hata wao wanawake wanafahamu hivyo kwamba baba ni kichwa cha familia. Lakini huyu kichwa cha familia miguu yake iko wapi? Huyu kichwa cha familia kiwiliwili chake kiko wapi? Kuna kitu cha kujifunza. Ukikuta mwanaume yuko vizuri sana katika mambo yake, kwa maana kwamba mambo yake yamenyooka, nyuma yake kuna mwanamke mwenye akili. Kuna mwanamke anaweza kuwa yupo nomo sana katika mwenendo wa maisha, lakini ukamupdate akawa kiumbe ambacho kinavutia, kwa maana ya kwamba ndani ya mwaka mmoja hawa wanandoa wakioana, kuna mmoja huwa anamfanana mwingine. Yawezekana akawa mwanaume, kwa maana kwamba mwanamke ni mzungumzaji sana, lakini baada ya mwaka mmoja ama miaka miwili unakuta uzungumzaji wa mwanamke umeanza kuhamia kwa mwanaume pia. Ama uzungumzaji wa mwanaume unaanza kuhamia kwa mwanamke pia. Kama mwanamke alikuwa ana maneno machache alafu mwanaume ana maneno mengi mengi, uswahili fulani, baada ya mwaka mmoja ukifuatilia kuna kitu kimeroteti. Hizi nafsi tayari zinaelekeana, kwa maana kwamba kilichokuwa kushoto kimehamia kulia na kilichokuwa kulia kimekwenda kushoto. Watu hawa wanaanza kufanana. Kwa hiyo ninachokizungumza kwamba kuna ile nguvu ya ushawishi ambayo unaweza ukabadilisha kilichomo ndani ya mke wako kikaja kwako na kilicho kwako kikaenda kwake, ila katika habari ya kujengana. Sasa hoja yangu ya msingi nimesema, ukitaka kwenda vizuri katika safari ya maisha yako hapa duniani, heshimu kiumbe anayeitwa mwanamke. Kuna muda mwanamke anahitaji muda tu, hahitaji pesa. Shida ni kwamba matatizo yanayomalizwa na kuwapa time, kuwapa muda, kuwapa faraja, muda wa kuzungumza naye, tunalazimisha yamalizwe na pesa, kitu ambacho hakipo duniani kote. Lakini pia jambo ambalo linamalizwa na pesa, kuna muda tunapeleka maneno, tunapeleka faraja. Kuna muda pesa ina nafasi katika maisha hasa ya wenzi, maisha hasa ya wapenzi wawili, kwa maana ya kwamba mke na mume. Kuna muda pesa inahitajika kuliko faraja, lakini kuna muda faraja inahitajika kuliko pesa. Kwa hiyo pambanua nyakati, kwa maana ya kwamba sehemu ambapo inahitajika faraja, peleka faraja. Kuna muda mwanamke anaweza kuhitaji kukaa na wewe tu, kukuona kwa siku hiyo, lakini katika kukuona huko unaweza ukajenga furaha yake ambayo inadumu hata mwaka mzima. Kwa hiyo sisi kama kina baba tunapotengeneza furaha ya hawa ambao tumeamua kukaa nao katika maisha ya ndoa, tunatengeneza furaha yetu pia, na kukumbusha kwamba kuna wema wa namna mbili ambao ukimtendea mwanamke unaweza ukakurudia. Kuna wema wa muda mfupi, lakini kuna wema wa muda mrefu. Unaweza ukamtendea wema mwanamke, ule wema ukaendelea kutembea kichwani mwake na ukachukua muda mrefu, kwa sababu pengine hana uwezo, ama hana elimu, ama hana nafasi ya kukurudishia huo upendo. Lakini siku akipata nafasi, kama umepanda 5 kwa mwanamke, unaweza ukalipwa 10. Kwa hiyo nazungumza haya ili tuongeze kiwango cha kuthamini hawa viumbe ambao tumeamua kukaa nao katika maisha ya familia, na maanisha wanawake ambao pengine tuko nao katika familia zetu kwa maana ya maisha ya ndoa. Lakini mwanzo nimekuambia mama ana nafasi yake. Kama mwanamke ana nafasi yake. Kuna wema wa muda mfupi, kuna wema wa muda mrefu, na kuna wema ambao ni wa kutoa na kupokea papo hapo.
Unaweza ukatoa 5, kesho unapewa 5 nyingine kutoka kwa mwanamke, kwa sababu moyo wake umefunguka. Lakini kuna wema ambao ni wa muda wakati, kwa maana wa muda mfupi. Unaweza ukatenda wema kwa mwanamke na akakulipa kwa wakati huo. Na hapa sizungumzi habari ya mahusiano, kwa habari ya mapenzi. Nazungumza huyu kiumbe anayetuzunguka kila sehemu sisi wanaume, namaanisha mwanamke amebeba baraka zake. Na kuna muda mwingine unaweza ukakutana na mama, unaweza ukakutana na mwanamke njiani huko, anauza zake mihogo, anauza matunda, anauza machungwa huko, anachoma mahindi. Akikuomba shilingi 100, mpatie bila masharti, kwa sababu hicho anachokitamka kina nguvu kuliko kile ambacho angekitamka mwanaume. Kuna siri fulani. Unapomwona mwanamke hata anateseka na mwanae njiani humo, anafanya biashara, anahangaikia kitu fulani, jenga tabia ya kutoa kama sadaka, msaidie bila masharti yoyote. Kuna siku wema huo utakurudia. Leo hili somo ni la kukumbushana tu namna ya kuishi na kiumbe anayeitwa mwanamke. Iwe ni mke wako, iwe ni mama yako, iwe ni katika jamii tu inayokuzunguka. Mwanamke anahitaji kusaidiwa, msaidie. Kuna siku wema utakurudia. Katika safari ya Yesu kwenda Golgotha, kwa maana fuvu la kichwa kwenda kuteswa, waliokuwa wakimlilia ni wanawake. Enyi wanawake wa Israeli, msinililie mimi, bali jililieni ninyi na watoto wenu. Kwa maana ya kwamba mwanamke ni mbeba maono. Mwanamke anaweza kutoa faraja hata kama si ndugu yako. Na hili nimelizungumza kwa makusudi. Amesafiri katika ule msafara wa kwenda kuteswa, kufa kule Golgotha. Yesu anatulizwa na wanawake humu njiani, ambao si shangazi, si bibi, si nani. Tunakuja kuona, tunaona ni wanawake. Tafsiri gani ambayo tunajifunza hapa? Tunajifunza kwamba mwanamke baki ambaye unamuona si ndugu yako, si mke wako, si mama yako, anaweza akatoa mchango katika safari ya mateso yako. Kwa hiyo tujifunze kuheshimu wanawake. Sasa kuna tabia hasi kwa wanaume wengi ambao tunatoa pengine mkono wa fadhila. Wengi tunaposaidia hasa kina mama, kwa mkono mwingine huwa tunadai fadhila ya kile tulichokitoa. Hii ni dhambi kubwa sana. Iwe katika ofisi zetu ambapo tumepewa dhamana, unatoa haki, pengine unatoa, wewe ndo msimamizi wa ajira, toa ajira bila masharti, ili maneno ya baraka ambayo yatatamkwa na huyu mama yarudi kwako kama msaada. Uwe katika eneo la kazi, uwe umestaafu, uwe namna gani, lakini kuna siku utavuna ambapo ulipanda. Na mbaya zaidi ambacho tumekuwa tukifanya, tuna mpaka mtifuano huko maofisini, na wakati ana mke na nini, vitu kama hivyo. Sasa jambo hili si zuri. Nakukumbusha wewe mwanaume mwenzangu kwamba ukitaka kupata baraka, saidia kundi la wanawake. Lakini wanawake hawa wapo makundi ya namna mbili. Mwanamke anayedaidai sana kusaidiwa, usimsaidie. Lakini mwanamke asiyeombaomba sana vitu, huyu anahitaji msaada. Kwa haraka tu ukitazama katika jamii inayokuzunguka, ukipita mtaani kwako, ukipita katika jamii, katika ukoo, ndugu zako, utaona mwanamke awe ndugu, awe mke, awe nani, awe mtoto wa shangazi, awe mwanao, awe nani, ambaye hana tabia ya kuombaomba sana, lakini anazungukwa na matatizo, madhira kwake hayaishi, huyo anahitaji msaada wa hali na mali, umsaidie. Lakini mwenye tabia ya kuomba pesa sana, mwenye tabia ya kuomba msaada sana, ujue hata ukitoa msaada huo haumsaidii kwa sehemu yoyote na haurudi kwako kama baraka. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, jitahidi kupanda sadaka yako kwa mama wa Yerusalemu. Uwe na siku njema wakati unaweka moyoni haya, na Mungu akubariki. Najipambanua kama mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Marlesa. Asante na kwa heri.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.